Hospitali aniwachie. Na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro, PS wangu wa mambo ya defense, ndio huyu hapa. Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu? Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stadium yenu. Pale tumejenga stadium, ilianzishwa miaka 15 iliyopita. Hiyo stadium imekwama, si ndio? Na nimemwambia huyu Elijah, huyu Mwangi ndio principal secretary wetu wa mambo ya sports. Sasa nimemwambia huyu Mwangi achukue hiyo stadium, atengeneze, amalize ndani ya mwaka moja, mimi nikuje nifungue, watu wa Nyandarua wasonge na mambo yao ya maendeleo. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimekuja hapa jambo la mwisho. Mambo nimekuja hapa ni mambo ya barabara. Barabara za hapa nyingi, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matatizo. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni, na nikawaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi, ndio uchumi kisha kuwa sawa sawa, nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka miwili nimeweka uchumi sawa sawa. Ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa, engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya barabara, na nilishamwambia huyu bwana Mbogwa, mnanisikia vizuri? Nataka mnisikize vizuri watu wa Nyandarua. Sawa sawa. Hiyo barabara tulianzisha hapa kutoka Engineer kwenda Mbiginano, Kadhara, si ndio? Hiyo barabara Tulaga ile inaenda mpaka Mutambure mpaka Mbirithe. Hizo barabara zote lazima ukamilishe, my friend. Nimekupatia pesa ya kutosha, hizo barabara zikamilike. Neguo kana tiguo? Nethuraiguithania kabisa. Wewe bwana Mbogwa, pia ile barabara ilikuwa imekwama last week, niliwapatia milioni 950 ya kukwamua barabara ya Captain kwenda kwa Wanjohi kwenda mpaka huko Ndonyonjeru. Hiyo barabara vile vile mimi nataka tuharakishe, kwa sababu hao wananchi niliwaahidi, na mimi nataka nihakikishe ya kwamba deni yangu na wao mimi nimemalizana mapema, si ndio jameni? Vile vile tulikubaliana barabara ya kutoka hapo Ol Kalou kuteremka kwenda pale Silanga na iende mpaka Oljororok mahali inaitwa Boiman. Hiyo barabara vile vile I have given you the resources, nataka tukamilishe hiyo barabara. Na barabara za kutoka kule Ndaragwa, barabara ya Ndaragwa kwenda maili 10 kwenda mpaka Uruku mpaka ile barabara zote za Shamata, mimi nimekubaliana na wewe kilomita 100 ya watu wa Ndaragwa lazima ikamilike, kwa sababu ni ahadi yangu kwao, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba mtihani ikifanyika 2027 mimi nataka kupita hiyo mtihani, na hiyo mtihani siwezi kupita kama sijamaliza hizo mabarabara. Wewe unajua hivyo. Ni kweli ama si kweli? Watu wa hapa, engineer, tumekubaliana hii kazi yote mliniambia vile vile nipange mambo ya kilimo, Nipunguze gharama ya mbolea. Sasa mbolea nimepunguza, imekuja 2500. Mliniambia nipange mambo ya kahawa. Bei ya kahawa imetoka shilingi 50, sasa ni 110, 120, ikielekea 130. Mliniambia nipange mambo ya chai, nimefukuza wale wakora walikuwa wanatusumbua. Chai sasa average price ya chai imetoka 40 shillings, sasa imefika 64 shillings, na mimi nataka ndani ya miaka 3 ifike 100. Engineer hoye! Si mlinipatia kazi mkaniambia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu? Tuko pamoja? Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000 na tumepanga mambo ya funding ya watoto wetu, na nimesema ya kwamba tunataka tuendelee mtaratara mzuri, watoto wetu wasome vizuri, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa ya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyandarua, sawa sawa, mimi nawaheshimu sana kwa sababu kura zenu ndio iliunda hii serikali na ikanifanya niwe rais wa Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie kazi mlinipatia ya watoto wenu kusoma, ya kupanga kilimo sawa sawa, ya kupanga mambo ya stima, ya kuhakikisha kwamba tumejenga barabara, ya kujenga masoko hii, hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu mimi nataka nihakikishe ya kwamba imani yenu na kura zenu na ile mlinipatia lazima nihakikishe ya kwamba imetimika. Na mimi nitafanya kazi na hawa viongozi wote. Watu wa Nyandarua, mimi nataka niwaulize, mnataka niendelee nifanye hii kazi ama mnataka tuendelee na siasa ya fitina? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema kazi iendelee, ya barabara iendelee, ya stima iendelee, ya masomo iendelee, ile ya soko iendelee. Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, watu wa hapa Engineer. Sawa sawa. Mimi sitaki kusema kuzidi sana. Maneno ya maziwa ni mimi nimesema ya kwamba ile guaranteed minimum return ya maziwa ni shilingi 50 kwa mkulima, na tunataka kupanga hapo, alafu tuongeze polepole mpaka tuhakikishe ya kwamba kilimo yote ya maziwa, ya chai, ya kahawa, ya miwa, ya mahindi, ya ngano inalipa kwa wakulima, kwa sababu ndio njia ya kuhakikisha kwamba tuko na chakula katika taifa letu la Kenya na tunaondoa aibu ya njaa katika taifa letu. Engineer hoye! Engineer hoye! Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Very good. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa na watu wa Engineer. Mimi nitarudi hapa tena na tena na tena mpaka ile kazi mlinipatia nihakikishe ya kwamba imetimia pande zote, pande ya barabara, pande ya soko, nihakikishe stima mmepata, halafu tutakutana pale mbele na hawa viongozi wetu. Neguo nethuraiguithania kabisa, mnasema tuendelee? Very good. Bas, kwa sababu ya masaa na mimi bado naendelea, niko na soko na barabara ya kufungua kule Murang'a. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Injinia oye! Injinia oye! Nyandarua oye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega kaingĩ? Mwĩokwo. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mimi nitasema kwa ufupi kwa sababu last year Your Excellency ulinituma hapa engineer, tukiwa na Kwenya, tukiwa na PS Mbugua kuja kuangalia ile barabara ambayo umeambiwa na viongozi leo inaendelea vizuri. Niseme mambo mawili kwa sababu naona mvua iko karibu kukuja.
Na pia rais ako na safari mrefu. Jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba rais ametutembelea hapa kwetu Nyandarua, na hajakuja tu hapa hivyo, amekuja hapa kwanza kutusalamia kwa sababu ni rais wetu na tulimchagua. Neguo kana teguo? Kweli si kweli? Si ni kweli? Lakini jambo la pili, baada ya kutusalamia, wakati tumempigia kura kuwa rais wa nchi ya Kenya, kuna maswala tulimwambia aende aangalie, atekeleze ili mwananchi apate manufaa na maisha ya mwananchi yainuke, ile bottom up. Kweli si kweli? Umesikia leo miaka miwili na nusu baadaye rais amefika hapa kupatiana progress report ya mahali amefikisha ile kazi ambayo tulimpatia. Amesema ya kwamba hii miaka miwili vile alikuta uchumi wa Kenya sio mahali uchumi uko saa hii, kwa sababu siku ile anachukua kiti, bei ya unga ya paketi mbili ilikuwa 230. Leo bei ya unga imeteremuka 120. Wakati rais amechukua usukani, pesa ya Kenya ilikuwa ina exchange katika shilingi 165 to $1. Today shilingi ya Kenya imepata nguvu kwa sababu shilingi ya Kenya kwa dola moja ya Marekani ni shilingi 128, 800, 129, ikienda sana 130. Rais kwa hivyo anasema ya kwamba kwa sababu sasa uchumi hata kama haujafika mahali tungetaka, kwa sababu tungetaka hata hiyo unga iteremke zaidi, hata mafuta iteremke zaidi, hata sukari iteremke zaidi, lakini mahali ilikuwa 2022 sio mahali iko kwa sasa. Na rais amesema sasa kwa sababu ya hiyo hali amepata rasilimali za kuamua yale mambo ya maendeleo ilikuwa imekwama. Mambo ya barabara amesema, mambo ya stima amesema leo 1.6 billion for Nyandarua County, last mile connectivity 14,000 households. Na amesema ataongezea 400 million ndio households ifike 20,000 households hapa Nyandarua. Rais amekuja hapa kutufungulia soko kubwa, kuanzisha ujenzi wa soko kubwa ili akina mama wetu na wanabiashara wadogo wadogo wafanye biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna faa, 390 million na mambo mengi ambayo rais ametaja. Kwa hivyo ile miaka miwili imebaki, rais atakamilisha ile kazi ambayo imebaki. Rais aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee.
Asante sana.
Ya mwisho rais, wacha niseme tukienda mbele, mimi nataka niseme ya kwamba kama msaidizi wako mkuu nitajaribu vile iliwezavyo kushirikiana na wewe na ile kazi utatutuma tuangalie ili mambo yamebaki yaishe, tutayafanya na Mungu akitujalia tutasonga mbele tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai amurathime. Thank you muno.
Asante. Wacha nimuulize gavana wetu Bwana Badilisha atusalimie.
Engineer Mbo. Aya, asante sana. Your Excellency, let shukuru kwa sababu ya yale ambayo umetuletea. Wakati tulikupea ripoti ya university pale Wanjohi, watu walifikiria haitawezekana, na wakati ilikwama kidogo, Your Excellency, ukapiga simu PS wa Education akaharakisha, na juzi nilipokuambia ulipiga simu na tukapata gazeti notice. Asante sana. Hospitali ambayo umetupatia ya level 5 tumeshukuru sana, Na nikuombe kwamba ukipata pesa zingine kidogo pale Njabini ndio tuko na hospitali ya Njabini Mama Mukami Level 4 Hospital. Hapo pia ukitusaidia tutashukuru. Asante kwa sababu ya market hii, na nikushukuru pia kwa sababu mwaka huu tumepata fertilizer katika cooperative yetu ya Moki, Turaga na sehemu zingine katika kaunti yetu. Wakulima ni wengi na wanataka kufanya kazi, ukituongezea fertilizer tutashukuru. Your Excellency, hapa Nyandarua ndio cradle ya tourism, na tuko na museum yetu hapa Engineer, inaitwa Kinyahwe, na juzi tuliona umeamuru iwekwe kwa gazeti na contractor ataanza kazi, tuwe na museum ambayo watu watatoka ng'ambo wakuje wafurahie museum yetu. Kwa hivyo Your Excellency, tumeshukuru na tunasema karibu tena na tena hapa Nyandarua utuletee maendeleo. Engineer oye, asante sana.
Tujenge hiyo museum, ndio wale wazungu wanazunguka Kenya wakuje pia Nyandarua waone ya kwamba Nyandarua iko na maneno. Tuko pamoja? Hapa niko na Kwenya Thuku ambaye ni mjumbe wetu.
Oye! Engineer oye! Asanti, asanti. Thank you very much, Your Excellency, kwa kutembea hapa kwetu Kinangop na Nyandarua. Tuna shukurani tele tangu ukuwe rais, Mheshimiwa Rais, umetembea hapa mara tosha na kweli hujachoka. Every time ukija hapa unakuja kuzindua maendeleo. Hatujakuwa na fursa kama hii ambayo tumepata kupitia uongozi wako. Sisi kama watu wa Kinangop tuna sauti moja, tunasema kazi ni sasa, siasa baadaye. Na ukweli wa mambo ndio huo. Hapa ni kazi, siasa tutapiga wakati ukifika. Chaguana ili wafanyiwe kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, piga roho konde, sukuma Kenya mbele, kwa sababu miaka 5 ikiisha tutakuuliza scorecard. Na tunajua wewe ni mtendakazi, kazi lazima ifanyike. Itafanyika, itafanyika. Kwa hivyo Rais, I want to assure you our unequivocal support as the people of Kinangop. Tuko nyuma ya serikali yako unyo kwa unyo, ili ya kwamba maendeleo yapatikane hapa. Rais, nimalizie. Naibu wa Rais alikuja akatupatia pesa, barabara hiyo inaendelea. KMTC, Your Excellency, umeambia wanafunzi tutajenga, lakini nikitoka hapa bila ombi lile unaona pale, Your Excellency, ombi lile barabara ya kwa haraka Rwanyambo Karagatha, that is the most productive place, Your Excellency. Hata kama tutaanza na hatua moja, hatua ingine moja, tutafika tu, hata kama itachukua muda kidogo. Lakini ombi langu, kwa sababu ulikuwa pale Karangatha wakati wa campaigns na hao watu uliwaahidi, it is only 22 kilometers, Your Excellency, kilomita 22 peke yake, Your Excellency. Hizo tukipata, that is the food basket ya Nairobi. Iko hapo very productive, inaitwa Nyakio. Haijawahi pata tarmac. Magari ambazo zinapita hapo ni nyingi hata kuliko zile zinapita kwa barabara hii ya lami zikienda kuchukua chakula. Kwa hivyo Your Excellency, najua mambo ni mazito.
Mtukufu Rais, mimi nakuahidi tunakupenda hapa kwetu Nyandarua na tuko na wewe na maendeleo itaendelea. Asante sana, Mungu akubariki.
Tunajenga soko.
Ni pale tunajenga, si ndio hii kibao? Mimi nasema kibao hii. Hapo kwa haraka mnasema ni pale tunajenga soko pale. Mbele. Mbele ya ehe. Haya, si kuna hii soko tunajenga hapa. Alafu ninajenga soko ingine kwa haraka. Sasa mnasema mbali na soko tujenge barabara. Hiyo ya Ruanyambo, Karangatha mpaka Kinamba. Hebu nione public participation, watu wanasema. Ai. Sasa nyinyi asalala. Nimalize hii ya Mudhambure mpaka bila Mbirithe. Lakini hata hii niongeze juu yake. Basi wewe Bwana Mbogwa simama hapo. Wewe Mbogwa simama hapo. Sasa umeona watu wa Nyandarua wameniambia niende nipange hiyo barabara. Na wewe ndio mtu yangu ya mkono. Si namna hiyo? Sasa nitakupanga namna hii, namna hii, namna hii. Alafu hii barabara tuweke kwa budget ya mwezi wa 6 ndio niweze kutangaza hiyo barabara tuweze kujengea hawa watu wa Nyandarua ambao wameniambia nipange barabara yao. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Kwa sababu ya masaa, niko na wabunge wengi hapa. Niko na hapa na Mheshimiwa William Kabogo ambaye ni waziri wangu wa ICT. Awasalimie kidogo.
Andũ a nyũmba itũ mũrĩega? Mwĩre andũ aitũ, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ na nĩ mũĩ kũhĩga nĩ wega. Mũndũ ũrĩa wĩna kondo ga gũthondeka thoko, ga gũthondeka bara, ga gwĩkĩra mbia mĩhuko ya anake ti ũngĩ nĩ ũyũ, nĩ ũyũ, nĩ ũyũ. Ĩ kana tiguo? Mũrũmio hau na ithuĩ tũmuramure. Na niĩ ndĩ waziri wake, nĩ thengio, ndĩ waziri wake. Rĩu mwerĩrwo kĩndũ rĩ, hatirĩ gweterera, tuonanaga nake o wa kerĩ, ndĩmũtindĩkaga o mũthenya, o harĩa, o harĩa Nyandarua, o harĩa Nyandarua, nginya maũndũ meke atĩa? Mwathani amwĩke wega. Na ndĩ mũthoni wanyu haha mũrũngano nĩho mũtumia wakwa oimĩte. Nĩ mwekire wega nĩ kũhe ũcio, na mwenda kũne ũngĩ mũne.
Kule Laikipia awasalimie.
Mwathani amũrathime na muone maũndũ mega. Asanteni sana.
Wapi makofi ya PS wangu ambaye atasimamia mambo ya stima? Niko na PS mwingine hapo Bwana Mariro ambaye atasimamia mimi mambo ya hospitali pale na mambo ya kiwanja. Niko na viongozi wengine wengi. Asanteni sana watu wa hapa Nyandarua. Mnasema tuko na deputy governor wetu hapa. Wapi makofi ya deputy governor? Tuko na huyu muungwana. Bwana Mugo, mpigeni makofi. Na sisi wote.